Lazima wajue ile lugha wanaongea. Mama anajua vizuri mzee ndio boma ndio kichwa ya hiyo boma. Lazima atafute lugha mwafaka ama sanifu ile wanasema kumuongelesha bwanake. Na hivyo bwana lazima atafute naye vile vile lugha mzuri ya kumuongelesha ili asije akakasirishwe rohoni mwake. Wajua the moment unakasirisha mwenzako ndipo unamtoa kwa imani yake. Ile mawazo ya kukuamini kama wewe ndio mzee wa boma na wewe umemuongelesha jambo lingine, anasema hii ndio maisha nitakuwa nakaa kwa hii nyumba, hii ndio maisha tutakuwa tunakaa kama ni watoto, hii ndio maisha tutakuwa nakaa na mama na baba. Nikienda kwa baba nikimuuliza hii ananirusha kwa mama, nikienda kwa mama ananirusha kwa baba. Sasa nitaenda kwa nani? Biblia inatuonya ya kwamba tutafute njia ile ambayo itaweza kusaidiana sisi kwa nyumba kama kanisa, tuelewane kikamilifu, tuelewane vile tunaishi ili kukuza mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni mtoto amekosa, ita yeye polepole, mweke kando, mwambie baba ama ni mama, ile machine mnasihi watoto wenu. Kama ni yale ya grandmom umempatia, unamwambia hey, grandmom, mom kuja. Ni nini imeendelea hapa? Unamwambia kwa upole. Hata mtoto anaona mama ameniongelesha na huyu. Nilikuwa nafikiria ni kunileta hapa na kunitwanga na kunichuna chuna masikio ni kuniambia unasikia. Hiyo inaleta taswira mbaya kwa maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo ingine tumesikia kwa wale ambao wanatukosea, kama ni adui wako, usimuonyeshe kama yeye ni adui yako. Biblia inatuambia kama ameitisha, kama ni chakula, we mpatie, usije ukamwambia huyu ni yule alikuwa ananitusi vibaya, ameniendea hata kwa uganga, amenifanyia jambo fulani mbaya. Hapana. Biblia inatuambia tafuta njia vile utamrudisha akuwe rafiki yako. Kama ni chakula mpatie. Biblia inatuambia ukimpatia umemwekea makaa juu ya kichwa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa umemleta karibu na wewe mpaka karibu na kuokoka. Bwana Yesu. Juu ukiendelea kumwacha mbali, ukimuonyesha wewe ni enemy yako, ndio na yeye anaendelea kusonga na yeye anakutafutia maarifa ya kama anataka, kama ni kukuua anaweza kukuua juu yeye hataki kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia inatuambia msione hawa watu saa zingine ni akili punguani. Hawa watu ni watu wazuri saa zingine. Saa zingine Biblia inatuambia kunywa pombe ni kitu mbaya. Hao watu saa zile wako wamesaa kunywa, wako kwa mkutano, wanaweza kuambia fulani alikuwa anakuongelesha, fulani alikuwa anakuongea vibaya sana. Kama ukitaka kujua, kuja nikwambie, niende nimuulize direct. Wajua amejifrontia, aenda aulize mbele yake ndiye asikatae. Huyu mtu Mungu amemtumia kuwaunganisha nyinyi wawili mkuwe marafiki. Kama hapo huko na ile ya roho msamaha, ya msamaha wa dhambi, unaweza kumuomba msamaha na wewe akuombe msamaha kwa ajili ya huyo mtu wa tatu, mmekuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo njia ya msalaba. Ukitaka kujua njia ya msalaba, jinyenyekee. Ukinyenyekea utajua mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inatuambia usije ukajidanganyia unajua. Ile unajua ni yako, lakini Mungu anajua. Usipokaa nao wengine ndio ujue maisha ni nini, huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa na watu. Kaa, yani Biblia inatuambia ukitaka kukaa vizuri na watu, jaribu kutafuta marafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Maenemi wakuwe wachache, lakini hao wachache baadaye watakuwa marafiki wako ukiwakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwapitia kwa hiyo neno, ukipitia kwa hii neno vile tumeambiwa tusijidanganye kuwa tunajua kitu.
Jua kitu kutoka kwa wengine, mnajifundisha kama hii masomo tunafundishana hapa. Siku hizi leo nimesimama hapa kukuambia hili jambo, na mwingine atakuja kuambia hili lingine. Kwa hiyo njia, kwa hiyo mwelekeo, utakuwa umejua, umepata kitu ya kuambia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile vile tuende mbele. Sasa niwacha niguze pande ya wazazi wa watoto juu hii ni wiki ya wazee na wazee ndio kichwa ya nyumba. Yule Yesu Kristo ako kichwa ya kanisa. Tukisoma Ephesians chapter 4, 6, chapter 6 4, 6 1 to 4 inatuambia nini? Nani amepata Ephesians
Ephesians 6 chapter 1 to 4, verse 1 to 4.
8 to 4?
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adhabu na maonyo ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa watoto tu, sisi wazee, wazazi ama wazee tunakaa na watoto na mama, na hiyo ni majukumu yetu, tuwaambie ukweli, msije mkaseme hamukuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ndio wakati wako mzuri, yule ako na wazazi wengine hatukulelewa na wazazi, sisi tumelelewa na maanti, maanko, wazazi wa mbalimbali, extended family. Lakini nyinyi saa hii tuseme mko na wazazi wote pande zote. Biblia inatuambia eti watoto waweze kutii wazazi wao, kwa maana ni ile ni kama sign. Baba ndio sign, kiongozi wa boma, ndio symbol kama Kristo ako kichwa ya kanisa. Sasa watoto tunawaingilia hivi ama neno inawaingilia hivi. Unapata mtoto ako shule ama amemaliza shule, ameachiliwa labda, sasa ameanza kufanya mambo yake. Mzazi akimwambia baba ama mtoto wangu msichana fanya hivi, nao namwambia ai, nimefika umri wa kujitosheleza mahitaji yangu. Sasa wakati saa zile nilikuwa mdogo, ulikuwa unanichapa, ulikuwa unanifanyia hivi. Sana saa hii nimekuwa mtoto mkubwa, hata sasa unataka kunikalia. Hapana, hiyo roho isikuwe ndani yenu. Roho mzuri ni ile Biblia inatuambia for a wise man whoever listen to older person, ile maagizo naambiwa ni ya manufaa kwa maisha yako. Huyu mzazi amezaa yapitia hapa nyumani, hapa nyuma. Wewe saa hii ndio umeanza, hujajua maisha ni nini, labda hujajua Ukristo ni nini kwa kanisa, lakini huyo baba ameshapitia hayo. Akikwambia ni kama amekuambia ukweli. Ni kama saa zile mwalimu ako darasani. Mwalimu akiwa darasani anajua akikusomesha somo fulani, lesson fulani, anataka usikize 100%. Kama hutasikiza 100%, 75% usikie. Na hii 25% labda ujitafutie alikuwa anamaanisha nini. Na hivyo ndivyo mwanafunzi ama mzazi mwanafunzi huyu ambaye ni mtoto wa kike ama mtoto wa kiume anastahili kuiga mfano wa wazazi wake, afuatilie yale maagizo mazuri. Anastahili anaambiwa kama ameambiwa hii wakati haijafika wa kuoa, tulia, be patient. Sometimes unaambiwa be patient. Ama hii boma sio ile tunataka ulete kwetu, wewe vumilia, sikiza kwanza. Juu ukianza kuleta wajua baba, wajua baba, hiyo ni chaguo langu, hapana. Ni kama mmeanza kusosana. Saa zile akikuachilia, mkianza kusosana, saa zile Kando kivye na kuachilia. Sasa mmesema hivyo. Sasa ile utakuwa unahitaji mawaidha kutoka kwake, atakwambia baba, si nilikuambia. Sasa ni nini unataka kwangu? Wewe fanya vile ulikuwa unataka. Kwa hivyo hiyo picha ama taswira isiwe kwa maisha ya Mkristo, fuatilia yale wazazi wanawaambia. Na sisi wazazi tusije tukawaprovoke ama tukawakosesha adabu ama tusiwakoseshe imani. Wazazi mkiona ni yenu, kuna mambo.